Ebana, what's popping, what's trending ndani ya wiki hii, kumekuwa kuna habari kubwa kubwa lililojiri hivi sasa ni mwendelezo wa timu zetu katika raundi ya kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo vilabu vya Simba na Yanga zilivuka hatua ya awali zote kwa pamoja, huku Yanga wakivuka hatua ya awali walikutana na Zalani FC na kuibamiza katika aggregate ilikuwa ni goli 9-0, huku Simba wakiwa wameshinda goli 2 ugenini, pia wakashinda goli 2 nyumbani. Kwa hiyo kwa pamoja wamevuka katika hatua ya awali na sasa wapo katika raundi ya kwanza ambayo Yanga wanakutana na Al Hilal, Simba wanakutana na Petro de Luanda. Tukianza na Yanga katika mchezo wa Al Hilal, of course timu zote zinazoanzia nyumbani siku zote ni underdog na timu zinazoanzia ugenini maana yake ni wakubwa siku zote. Kwa hiyo tunawaona Yanga wakiwa ni kama underdog kwa Al Hilal, ila ukiangalia kiundani zaidi Young Africans Sports Club wana kikosi bora pamoja na maingizo yao mapya, wakiachana na wachezaji waliokuwepo tangu zamani na wa hivi sasa wamekuwa na kikosi bora sana msimu huu. Pia ukiangalia ni unbeaten katika michezo 42, sio kitu kidogo. Kwa hiyo Yanga kama Yanga naamini wanaenda kufanya jambo kubwa na naamini kwamba Yanga watapita katika raundi hii kama yalivyokuwa maneno ya Bin Kazumari Jemedari Saidi aliposema kuwa anaamini kwamba timu za Tanzania katika raundi hii ya awali wataivuka bila shida. Kwa hiyo acha tusubiri, acha tuone nini kitajiri. By the way, kwa ubora waliokuwa nayo Yanga kwa hivi sasa, ubora mkubwa ukichagizwa na Fiston Kalala Mayele pamoja na ubora wa Tuisila Kisinda, tunaamini kwamba Yanga wataenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Pia tukihamia kwa mahasimu wenzao Simba ambao wao watakutana na Petro de Luanda ya Angola. Simba wataanzia ugenini mchezo wao wa kwanza, huku mchezo wao wa marudiano akimalizia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyokuwa ada kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Pia Simba wa kwenye mchezo huu wa Petro de Luanda, Simba anaonekana kama ni giant kwa Petro de Luanda. Kwa hiyo haina shida kwa uzoefu waliokuwa nao Simba ndani ya miaka 5 hii, naamini kwamba hii hatua wataivuka bila shida na bila wasiwasi yoyote. Acha tusubiri, kwa pamoja tunaweza tukawaombea dua timu hizi zote mbili kutoka Tanzania. Mungu azijalie ziweze kufanya vizuri na zivuke katika raundi hii, tukiwa tuna matarajio makubwa katika klabu zetu za Simba na Yanga kuwa zitafanya vizuri. Usisahau kusubscribe katika chaneli ya kupendwa FS Sports. Pia unaweza ukalike ama kucomment bila shaka yoyote. Karibu sana.